Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر،
Allahu akbar, Allahu akbar,
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illa Allah,
أشهد أن لا إله إلا الله.
ashhadu an la ilaha illa Allah,
أشهد أن محمدا رسول الله.
ashhadu anna Muhammadan rasulullah,
أشهد أن محمدا رسول الله.
ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
حي على الصلاة،
La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
حي على الصلاة،
La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
حي على الفلاح،
La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billah.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salat qaimat sayyidina Muhammadur Rasulullah. بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى. الحمد لله، الحمد لله المتصف بصفات الكمال، المنعوت بنعوت الجلال، الذي علم ما كان وما يكون وما هو كائن في الحال والمآل، الذي لا يدرك بالحواس ولا يقاس بالقياس، وهو فوق إدراك الناس. الله قل وذر الوجود وما حوى، إن كنت مشتاقا بلوغ كمال، والكل دون الله لو حققته عدم على التفصيل والإجمال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله تبارك وتعالى: Wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tumu ash-shaytana illa qalila. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika shukrani za dhati zastahiki kushukuriwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali tuzijuazo na tusizozijua. Tusemeni alhamdulillah. Na kadhalika tukithirishe mara kwa mara kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndugu zangu, tuhusianeni kumcha Mwenyezi Mungu, tuhusianeni kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu hapa ulimwenguni na kesho akhira ni wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu katika hikma zake na katika maajabu ya Mwenyezi Mungu katika kuumba ni kuwa amejaalia kila kiumbe hakifanani na mwenzake chochote. Kila kiumbe hakifanani na mwenzake. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia hata wale tuwaitao mapacha katika sisi wanadamu pia huwa hawafanani. Ukikaa nao hata kwa siku moja utajua hawa wafanana, lakini huyu ni fulani na huyu ni fulani. Katika hikma za Mwenyezi Mungu. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa kuwa ameumba maumbile ambayo hayana mfano. Mwenyezi Mungu amejisifu katika Qur'an, amejiita Badi'us samawati wal ard. Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba kwa umbile la kustaajabisha, umbile ambalo halijatanguliwa na mfano. Ndiye yeye Mwenyezi Mungu ameumba kwa umbile hilo kuziumba mbingu saba na ardhi saba. Yani Mwenyezi Mungu ameumba umbile la maajabu, na ndiyo maana ikawa rangi zetu sisi hazifanani, sura zetu hazifanani, ndimi zetu hizi tunazozungumza hazifanani, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuthibitisha kwamba haya mambo ameyafanya kwa makusudi, ametueleza katika Qur'an. Ukienda katika Suratul Rum, Mwenyezi Mungu atuambia wa min ayatihi khalqu samawati wal ard. Mwenyezi Mungu asema miongoni mwa miujiza ya Mwenyezi Mungu na miongoni mwa aya na alama za Mwenyezi Mungu ni huku kuziumba mbingu saba pamoja na ardhi saba. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea katika aya wakhtilafu alsinatikum, na miongoni mwa maajabu ya Mungu ni kwamba ndimi zenu nyinyi mbalimbali. Anapozungumza Kiswahili hichi kimoja anavyokizungumza mtu wa Mombasa sivyo anavyokizungumza mtu wa Likoni tu hapa. Kuna baadhi ya matamshi ambaye mtu wa huku huwa akiyatumia, mtu wa pale akiyatumia. Ukivuka Kiswahili hicho kimoja sicho kinachozungumzwa Nairobi, sicho kinachozungumzwa Kisumu. Yaani Mwenyezi Mungu ametuumba katika maumbile ya kustaajabisha, na ndiyo kila mahala hali ni hiyo hiyo. Kila mahala Waarabu kwa jumla wote Waarabu, lakini ukitaka kuangalia ndimi zao katika kuzungumza, anapozungumza Mwarabu wa Saudia sivyo anapozungumza ulimi Mwarabu wa Syria.
Anavyozungumza Mwarabu wa Masri sivyo anavyozungumza Mwarabu wa Urdun. Yani wametofautiana namna hii zile ndimi. Na hii ni miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kila mmoja awe na sura yake, kila mmoja awe na rangi, kila mmoja awe na ulimi, watu wakhtalifiane wapate kujua utendakazi mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba wewe ukiwekwa katika ndimi hii mwingine akawekwa ile, huwa wewe ni hodari kumshinda yule, ama wewe ni bora kumshinda yule. Hapana. Ubora wetu sote uko katika kumcha nani? Kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ukimcha Mwenyezi Mungu wewe ndiye mbora. Asiyemcha Mwenyezi Mungu haya atakavyokuwa, hana ubora wowote atakaoupata. Sasa ndugu zangu, ikiwa sisi sote hapa twakubaliana bila kuhtalifiana, bila kutofautiana kwamba ni kweli Mwenyezi Mungu ametuumba kwa sura tofauti tofauti, kwamba ni kweli Mwenyezi Mungu ametuumba kwa rangi tofauti tofauti, tukubaliana ni kweli Mwenyezi Mungu ametuumba kwa ndimi tofauti tofauti. Ikiwa haya tukubaliana, basi tukubalianeni pia kwamba Mwenyezi Mungu kutuumba tofauti ni katika hikma zake katika kila jambo. Tukubalianeni hilo. Kwa hiyo kutakuwa na tofauti ambazo huzuka, kutakuwa na tofauti wakati mwingine mambo hubadilika. Tukubalianeni pia katika hali kama hizo, na ndio ukaona kutofautiana na kuhtalifiana hakukukoma kwenye rangi tu, hakukukoma kwenye sura tu, wewe una yako mimi na yangu. Tuhtalifiana na tutofautiana mpaka kwenye dini. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atuelezea katika Qur'an, mpaka kwenye hii dini yetu ya Uislamu tumehtalifiana. Na ndio utaona, utakwenda siku moja utaswali msikiti, utaona mambo, kienda msikiti mwingine ukuyaona, utajiuliza kwani sote si Waislamu wamoja? Naam, lakini tumekhtalifiana, na ndivyo Mungu alivyotuumba. Tukubalianeni. Utakuja kwa mfano msikiti wetu huu Masjidul Marwa, utaona pengine imamu akipita kiblani katika swala za jaharia atapiga bismillahi kwa sauti. Utakwenda msikiti mwingine utaona ile bismillahi imetolewa kwa siri na umeisikia kwa siri, imamu amepiga taratibu. Utakwenda msikiti mwingine hata kwa siri pia hukumsikia akiipiga. Utakuja mathalan hapa hapa kwetu Masjidul Marwa, utaona salatul fajri baada ya rakaa ya pili ya rukuu ya rakaa ya pili, imamu ameinua mikono asema Allahumma hdina fi man hadait. Utakwenda msikiti mwingine utaona hakuleta Allahumma hdina fi man hadait, na sote tusali salatu subh, sote tumfuata mtumi wetu mwalimu wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sote. Sasa hizi ikhtilafu, hizi tofauti, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametuumba ndugu zangu, tunazo. Lau umma mzima tungelikuwa na sura moja tu, sote sura yetu mmoja, kwani kungekuwa na shida gani? Sote tungelikuwa kimo chetu, rangi yetu, maumbile yetu mmoja, kungekuwa na tatizo gani? Lakini Mwenyezi Mungu kwa hikma zake akamweka kila mtu kivyake, na kwa hikma zake Mwenyezi Mungu huyo huyo akajalia katika dini tukhtalifiane. Nenda katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida, Mwenyezi Mungu angelitaka watu wote wangelikuwa umma mmoja, hakuna ikhtilafu, hakuna kutofautiana. Lakini aya twambia wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum. Tutaendelea kukhtalifiana, tutatofautiana, bali aya twambia na hivyo ndivyo tulivyoumbwa. Walidhalika khalaqahum, hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba ndugu zangu Waislamu, kwamba sisi tumekhtalifiana. Na lau kama ingelikuwa hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an Yote Qur'ani yote ni qat'iyu dalala, yani hakuna aya ambayo ina utata utata, zote zaeleweka moja kwa moja zote. Kusingelikuwa na haja ya sisi kuambiwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Tusingeliambiwa tuwaulize wanazuoni. Wanazuoni tuwauliza nini sasa ikiwa Qur'ani imeshajieleza, imeshajifafanua, imemaliza kila jambo? Wanazuoni hapo huwa kazi gani? Lakini ilipokuwa kuna baadhi ya sehemu hazijafunguka vizuri, tutahtalifiana. Kuna baadhi ya sehemu hazijakaa wazi kisawasawa, tutahtalifiana. Mwenyezi Mungu akatuambia wakati mwahtalifiana, basi kauli ya mwisho ya wanazuoni hao ndio Mwenyezi Mungu aliwafungulia siri za kukielewa hicho mnachohtalifiana juu yake. Ndio wanazuoni wakapewa nafasi katika dini ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, kwamba nyinyi ulama muloisoma dini ya Mungu munayo nafasi mahali ambapo watu wametatizika, nyinyi muwafungulie, kwa sababu ihtilafu iko, kutofautiana, watu watatofautiana. Na ndio ukaona hata katika hizi ihtilafu pia, ndugu zangu, sisi tumegawanyika mara mbili, mara mbili. Kuna gurupu ambayo ama watu ambao waona huku kuhtalifiana ndivyo Mungu alivyotuumba, kama nilivyotanguliza kueleza mwanzo, ndivyo Mungu alivyotuumba, na Mwenyezi Mungu alikuwa hashindwi kutufanya sote kitu kimoja. Kuna baadhi wanaamini hivyo, ambao ndio sisi, kwamba huku kukhtalifiana ndivyo tulivyoumbwa, na kuna baadhi yetu huku kukhtalifiana ni aibu, huku kukhtalifiana ni dosari. Kuna baadhi yetu, kwa nini tukhtalifiane? Hawa watu mathalan sisi wa Afrika, hawa watu weusi wameumbiwa nini? Tungeumbwa dunia nzima watu weupe tu. Na ndio katika maneno ambayo tukimsikia mwanachuoni wetu Al-Allamatu Rahil, Mwenyezi Mungu amrehemu, Ustadh Muhammad Sharif Said Al-Bidh, alikuwa akituambia kwamba Mayahudi waliwahi kujenga ukuta wakauita Haitul Mabka, ukuta wa kwenda kulia, yani hukusanyika pale wakalia kilio kabisa. Kwa nini Mungu ameumba watu weusi dunia hii? Kwa nini wakaumbwa hawa? Walia kabisa kwa machozi, wameumbiwa nini watu weusi? Mwenyezi Mungu aliyetuumba kwa hikma zake, wewe wataka kumkosoa? Sasa kuna watu hii kwamba makabila yetu ni tofauti, ulimi ninaozungumza nao mimi ulimi wa mama sio unaozungumza wewe, hili ni aibu kwake. Kuna watu ile kwamba rangi zetu ni tofauti, yangu nyeusi, yake ni nyeupe, hii ni aibu kwake. Kwa nini ule mweusi? Ile kwamba yeye amezalika katika kabila hili, katika tabaka hili, mwingine hakuweza, hiyo ni aibu. Kuna watu ndivyo namna tulivyo mpaka katika dini. Kwa nini hanfati mimi? Pia kwake ni aibu. Kwa nini tukahtalifiana? Mbona haamini kama ninavyoamini mimi? Pia yuaona ni dosari. Yaani ulimwengu mzima ni lazima anachokisema yeye upige magoti umwambie sawa, tutafuata hivyo, tumekubaliana na wewe hivyo unavyotaka, tutakwenda namna hiyo. Ndivyo anavyopenda yeye na roho yake itaridhika. Na haiwezekani, haiwezekani watu wote ulimwenguni eti kutokuwa na ihtilafu katika lolote, haiwezekani. Mwenyezi Mungu ametuumba tunatofautiana. Sasa hii grupu ya pili ndio grupu ambayo ina matatizo, na lao ingelikuwa tukikhtalifiana twaheshimiana, mimi naamini langu na wewe waamini lako, halafu twaheshimiana, ingelikuwa raha sana, ingelikuwa raha. Lakini tatizo huja pale wewe umeamini hivyo kwa dalili zako zilokukinaisha, na mimi nimeamini hivi kwa dalili zangu zilonikinaisha. Sasa wewe utoke unaambie mimi ninapotea, unaambie mimi sijui. Hapo sasa ndio huja matatizo. Lau wewe ungetulia hapo ulipo, Niache na mimi nitulie hapa nilipo, hakuna tatizo lolote. Ndugu zangu, huenda ikawa leo hii Ijumaa ndiyo Ijumaa ya mwisho ya mfungo tano. Huenda Ijumaa ijayo insha Allah ikawa imma ni Ijumaa ya kwanza ya Rabiul Awwal ama ni mwisho wa mwezi huu wa Safar, na tutarajia insha Allah itakuwa ni Ijumaa ya kwanza ya mfungo sita. Waweza ukaswali baadhi ya misikiti ukasikia ile hutuba nzima ya kuanzia mwanzo wa Ijumaa imelenga grupu fulani, kulikashifu na kulikejeli na kulidharau na kwamba kubandika majina. Waweza ukapatana na mambo haya, au hukwenda kuswali msikitini, lakini leo tuna mitandao, ukapishana nao kwenye mitandao yako watu na nini, wakashifu, na kila mmoja yasema qala Allah, kila mmoja asema qala Rasulullah, kila mmoja. Lakini tunachokizungumza sisi ni kwamba yule ambaye huu mfungo sita ukiingia huona umeingia mwezi wa kiongozi wangu aliozaliwa, umeingia mwezi wa mtume wangu aliozaliwa. Mimi ukiingia mwezi wa kuzaliwa kwangu tu huwa tayari naanza kuwajulisha watu, bana, huu ni mwezi wangu wa birthday, na huku nasikia raha tena kwamba mimi nakaribia kuzaliwa upya. Huo wangu mimi tu ambaye la yusminu wala yughni min juu. Sasa nikiona kwamba ikiwa wangu na utukuza, nataka watu wote wajue huu kiongozi wangu aliyekuja kututoa katika giza katika mwangaza, mimi huyu nafaa kumfurahikia pia mwezi wa kuzaliwa. Mwenyewe mtu akaona hivyo, mwingine akaona hapana, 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 hiyo ni bid'a. Wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Akaona hizo ni miongoni mwa njia za motoni. Sadakta. Kitu muhimu ni kimoja tu, mheshimu yule aliyeona vile, akuheshimu na wewe basi, kwa sababu yeye kuamini ulivyoamini wewe, dalili zako hazijamkinaisha, na wewe kuamini alivyoamini yeye, dalili zake waona hazija kukinaisha. Basi wewe tulia hapo, muache na yeye atulie pale, kila mmoja mheshimu mwenzake. Shida iko wapi? Tatizo huja pale tunapodharauliana. Mimi leo hii, mimi Muhsin Ali, leo hii nikienda msikiti ambao najua msikiti huu wenyewe wana taratibu zao, nitazifata. Nimefika najua hapa mimi madhhabi yangu napiga bismillah kwa sauti. Nimefika hapa hawapiji, sitopiga. Nikiwa sikupiga siku hiyo haimaanishi ninabadilika, wala haimaanishi nishavunja msimamo wangu, la, ni hishma na waheshimu wale wenyewe. Najua hawa hawaleti kunut, wakaniona huyu Ustadh Muhsin ni mtu tumfahamu, Ustadh pita uswalishi. Nikapita nikaswalisha salatu subhi, sitoleta kunut. Sio kuwa wakati huo nitakuwa nishabadilika mimi, nishakuwa sasa na la, niko pale pale, lakini ni hishma na waheshimu wale wenyewe na misimamo yao, ndivyo dini inavyotufundisha. Lakini nende kwa watu kisha nitake kuonesha nyinyi hamjui kitu. Sasa hebu angalieni huko kufanywa vipi. Nikipita pale mbele sasa nitake kuleta sijui nini. Sasa huo ndio waonesha kiasi gani wewe heshima yako ni chache, na waonyesha jinsi gani hauheshimu maoni na jinsi mwenzako anavyoamini. Sasa tunapokurubia wakati huu, ndugu zangu, tuelewaneni, tukubalianeni kwamba ihtilafu ziko. Wewe kusimama useme haumbadilishi yule na yeye hakubadilishi wewe, illa man rahima rabbuka, lakini muheshimu akuheshimu, ndio dini inavyotufundisha.
Ndio dini inavyotutaka. Haya mambo ndugu zangu huleta athar, huleta athar. Hii kwamba mimi ninachokishikilia huleta athar, kama wanavyotueleza wanazuoni. Wanazuoni wanasema endapo mtu ana lazima afuatwe yeye, hawezi kukubali maoni ya mwingine wala kumheshimu, huwa kuna athari zitafuatia. Miongoni mwazo wanasema wanazuoni, mtu hujengeka kibri, ikawa yule mtu ana tabia, ana lazima yeye awe kiongozi, ana alkabiru fa'adhimuni, ana lazima awe yeye ni matbu'an la tabi'a, awe yeye ni mwenye kufuatwa, si mwenye kufuata, kwa sababu nikimkubalia yule vile anavyosema, ina maana sasa niwe chini yake, ule uongozi wangu siku zote nilokuwa nao unkwenda wa sasa mimi nishageuka ni mtu wa kufuata, na mimi sitaki kufuata, nataka kufuatwa. Ili niendelee kufuatwa, ni mimi niendelee kumpinga yule na kumkashifu. Hii hutokana na kwamba una lazima wewe ufuatwe. Wanasema katika mambo mabaya kabisa ni kwamba wakati tukiteta, tukihtalifiana, ikafika masala ya kukashifiana, kuonana kila mmoja amuona mwenzake si lolote si chochote, hukusoma wewe, alosoma ni mimi, wewe kwanza umesoma wapi? Hujui kitu. Yanapofikia hayo, wanazuoni wasema ndiyo yule adui sasa hupata nafasi ya kupenya, akawatilia ugomvi, akawatawanya. Adui hawezi kuja kumwaga damu zetu endapo mimi na wewe tumeshikana, hawezi. Hawezi kuja kutuvunjia heshima zetu, kutupora mali zetu endapo mimi na wewe tumefanya nini? Tumeshikana. Lakini mimi na wewe tukianza kuhtalifiana, ndio mwanzo wa yule adui kupata nafasi ya kuingia kati yetu. Nabii Allah Yaqub alifanya vipi katika kutufundisha darsa kubwa? Nabii Allah Yaqub alipokaribia kufariki, aliwakusanya watoto wake 12, sio? Akawaambia kila mmoja akatafute kigongo alete, na kwa hakika walistaajabu. Basi hata kama baba atakatumpikie vigongo, hata hatuambii kuni, lakini ni amri ya mzee. Wakatoka kila mmoja akatafuta kigongo akaja nacho, vigongo 12. Kisha baba akavishika kwa pamoja, akavifunga, akampa mmoja mmoja, amwambia vivunje. Kila mmoja akijaribu havivunjiki, akijaribu havivunjiki, wakang'ang'ana Kisha akavitoa kimoja kimoja, akampa kila mtu, akamwambia havunje. Kwa rahisi kabisa, hakuna wasiwasi hapo. Vikavunjwa vote. Akamwambia sasa hili lilikuwa ni somo. Siku zote umoja ni nguvu. Mkishikana mkawa kitu kimoja, mkaweka tofauti zenu kando, hakuna adui ataingia kati yenu kuwababaisha. Lakini waona mnapoanza kuwa mmoja mmoja, kila mtu mimi ni mimi, yule mimi siwezi kukaa naye kwa sababu yeye maoni yake na yangu tofauti, hajui kitu yule, kwanza si Muislamu kamwe, bado mkafiri, tukakufurishana tukamaliza. Sasa huja adui na senti, akakwambia bana, sikiza wewe, yule ni adui, chukua bunda hili mtukane. Ndiyo tunavyogawanywa sisi Waislamu. Wakati ikhtilafu kati yetu haziwezi kuisha, ndugu zangu. Ukimwona Muislamu mwenzako na imani yake fulani, iheshimu, iheshimu. Umekwenda mahali watu wafanya namna fulani, ni kwa dalili, si kwamba wajifanyia tu. Umeswali msikiti, baada ya swala watu wamswalia Mtume kama kwetu hapa, watu waleta tabarakallahu taala amin. Umekwenda mwingine hawaleti, heshimu hivyo kwamba mathalan utapitishwa kwetu kwa heshima ukaheshimiwa, pita uswalishe, ukaswalisha, kisha ukimaliza uitupe spika uondoke, manake haya mambo ya dua dua haya ndio nini sasa? Yaani baada ya kufanya hivyo ndio kitu gani? Ile heshima inapoondoka ndio siku nyingine yule alokuheshimu ataona wallahi kumbe hana maana yule. Siku nyingine akija hapa msikitini kwetu, kama tutampa ile heshima tuliompa juzi, kwani ungesema rabbana taqabbal minna, ungevunjika mguu. Ungesema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ungebadilika dini, ungekuwa wewe si Muislamu tena, ushakufuru. Lakini Tunaposhikilia ndio mwisho huja mambo ya kibri, huja mambo ya adui kuingia kutuvunja. Ndugu zangu Waislamu, ninachojaribu kukifafanua na kukielezea katika khutba yangu hii ya leo ni kuwa tuwe ni kitu kimoja, tushikaneni. Ikhtilafu zetu hazitufanyi tukawa sisi si Waislamu tena. Mimi na yale ninayoyaamini Muislamu, upende usipende, Uislamu si wangu wala si wako. Na wewe Muislamu, sote tumesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, sote tumepiga shahada. Basi tuheshimiane, kila mmoja aone maoni ya mwenzake, ameona kwa heshima zake na namheshimu katika maoni haya, ndio tutaweza kushikana, tutaweza kukaa pamoja, tushauriane, tutaweza kuzungumza, na ndio Uislamu wetu utapiga hatua, utakwenda mbele. Kwa haya Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Fastaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad ma ittasalat aynun bi nadharin wa udhunun bi khabar. Usikum ibadallah wa usi nafsi bitaqwallah, fa innaha alhujjatu almunjiyatu min al'adhab wal mahajjatu almusilatu ila athawab. Fattaqullaha wa ati'uhu wa anibu ilayhi wa raqibuhu wa tazawwadu at-taqwa fa innaha khayru zad, wal umru mahdudun la yunqasu minhu wa la yuzad. Wa'lamu anna Allah ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minuna min barriyyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم وارض عن الخليفة الأول خليفة نبيك على التحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وارض عن الخليفة الثاني الناطق بالحق والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وارض عن الخليفة الثالث ذي النورين والبرهان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وارض عن الخليفة الرابع إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض عن جميع صحابة رسول الله أجمعين وعنا ومعهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح،